Salama. Habari yako Melissa?
Kilio cha ndoa yangu nani akiokoe?
Wifi yangu, kumbuka uko na mimi. Nielezee tu ili nijue jinsi gani nakusaidia.
Wifi, nani hapa kuelezea Odemba alichofanya?
Kakaangu amefanya nini?
Alitoka na rafiki zake. Amenirudia asubuhi. Amerudi yuko na kondom. Kondom mbili. Moja ilitumika na moja ambayo haijatumika.
Unasemaje? Yesu Kristo. Demba amerudi na takataka zilizotumika.
Wifi, mimi nifanyaje? Kwani Odemba ananifanyia hivi? Anaumiza moyo wangu. Kwa nini anapenda kuniumiza? Mimi nimekosea wapi kwani?
Kwani anatumia kilevi labda?
Hapana. Inavyoonekana usiku wa jana alitumia. Kwa sababu amerudishwa na watu asubuhi.
Yesu wangu. Odemba amepatwa na nini? Unajua hili swala la yeye kulewa pombe na kutoka na marafiki tulishaliongea na aliniahidi kwamba ataachana na hivyo vitu. Sasa kakaangu anapotea. Lakini wifi, naomba mimi nikuondoe hofu. Usilie, sawa wifi yangu? Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nitajaribu kuongea naye, lakini pia nitafanya maombi kwa ajili yake. Umenielewa? Usilie basi. Ukilia utaniliza na mimi. Usilie wifi yangu. Pole.
Kilio cha ndoa yangu nani akiokoe? Najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatie, kitabu cha ndoa yangu kimetupwa katikati ya kina cha bahari. Moyo wangu navuna machozi badala ya kuvuna furaha.
Kilichofanya nikuite hapa, kuna kitu nahitaji kukueleza.
Hivi umeniita jana kwenye birthday yako kumtumia rafiki yangu ili uweze kuharibu ndoa yangu, sivyo?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kimaanishwacho, kwa kuwa kisichomaanishwa hakina maana. Kimaanishwacho ndicho chenye maana kwa kuwa kimemaanishika katika vitu vyenye maana, na kisichomaanishwa hakina maana kwa kuwa kijamaanishika kwenye vitu vyenye maana. Nimekuuliza swali. Uliniita kwenye birthday yako siku ya jana ili uweze kuharibu ndoa yangu?
Odemba, I'm direct to the point. Unamaanisha nini? Yaani mimi nikuharibia ndoa yako ili iweje? Eh? Au ili nipate nini?
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mimi siku hizi unajua kabisa kwamba nimeacha kunywa pombe. Pombe yangu kubwa mimi ni soda. Lakini umenifanyia jana kitu kibaya wewe. Baada ya kuondoka rafiki yangu tu, ndani ya dakika 5 nikawa sijielewi tena. Na umenirudisha mimi nyumbani ikiwa sijielewi. Matokeo yako unarudisha kwangu ukiwa umeniwekea kondomu mfukoni, moja imetumika, moja ni nzima, ili uharibu ndoa yangu, sio?
Kondom? Hem, kuwa serious Odemba. Yaani nimekurudisha na kondom kivipi? Nisikilize nikwambie kitu Odemba. Baada ya mimi kuona hali yako wewe ni mbaya, niliwaita washikaji wakakurudisha nyumbani. Sasa unavyoniambia nimekuwekea kondom unanichanganya. Na wale washikaji zangu mimi nawaamini hawezi kufanya kitu cha kitoto kama hicho.
Nisikilize Melissa, mimi nakujua vizuri michezo yako. Melissa, una michezo hatari kuliko mizuri. Naelewa, nakuelewa kwa sababu ulikuwa ni mtu wangu. Please, heshimu ndoa yangu basi. Heshimu ndoa yangu angalau hata kidogo. Kwa nini unataka kuniharibia ndoa yangu? Na kama mapenzi wewe ndio uliyashindwa, si mimi. Nilikuacha kwa sababu ya tabia zako mbaya, na bado unaendelea kufanya tabia mbaya na unasababisha kila itwayo siku ya Mungu nizidi kukuchukia wewe. Unalazimisha. Kwa nini unalazimisha?
Nisikilize nikwambie kitu Odemba. Hata kama ni kweli mimi nakuhitaji wewe, siwezi kufanya vitu vya kitoto kama hivyo. Yaani nikuwekee kondomu ili iweje? Na najua kabisa wewe una mke.
Nisikilize wewe mwanamke. Jaribu kutengeneza moyo wako kuwa na moyo mzuri. Lakini ukiendelea kuwa na tabia hiyo, itakwenda itakwenda, utakuwa mchawi unayeruka na ungo juu. Acha tabia, acha roho mbaya. Hiyo roho mbaya acha. Shenzi takataka wewe.
Odemba.
Kilio cha ndoa yangu nani akiokoe? Najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatile kitabu cha ndoa yangu. Cry of marriage.
Ah, cry of marriage. Ah, cry of marriage.
Ooh, cry of marriage. Ooh, cry of marriage.
Kilio cha ndoa yangu nani akiokoe? Najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatil, kitabu cha ndoa yangu kimetupwa katikati ya kina cha bahari. Moyo wangu unavuna machozi badala ya kuvuna furaha ndoa. Natamani mawingu yashuke yaniokoe ndoa. Ni nini ndoa? Ni furaha, ila kwangu ni kilio. Natamani kuichukia ndoa, ila mbona wengine wana furaha, mimi mikosi au mimi ndimi mwenye gundu, ndoa yangu ime
Brian, nimekuita hapa kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani?
Asubuhi ya leo Odemba amekuja kwangu amefoka sana. Anadai kwamba mimi nimemwekea kondomu kwenye mfuko wake wa suruali.
Kondomu? Maana bwana tumetoka pale aliamua kupita guest au?
Hilo mimi silitambue, lakini ananishuku kwamba mimi ndo nimefanya hilo tukio.
Na kingine kinachonichanganya zaidi kichwa changu, anadai kwamba jana kwenye glasi yake aliwekewa kitu kibaya.
Yaani unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani namaanisha kwenye glasi yake jana kuna kitu kibaya amewekewa. Na baada ya wewe tu kuondoka hali yake ilikuwa mbaya sana. Ikanilazimu mimi nimtafutie washikaji ili waweze kumpeleka nyumbani. Kwa sababu unajua yule mimi ni ex wangu, kwa hiyo sikuweza kufika kwake.
Okay. Labda tu maybe kuna kitu alikula mchana au kwenye mzunguko yake labda ndio kimepelekea kujisikia vibaya, lakini kwa pale tulivyokuwa tumekaa sijaona kama kuna kitu ambacho alitumia ambacho sio kizuri kwake.
Lakini kuna muda ulishika glasi ya Odemba. Ulikuwa una kazi gani na?
Mimi nimeshika glasi ya Odemba?
Ndio.
Eh? Aha. Maybe tu labda nilishika ni kwenye kitu nini ya kawaida, lakini sikumbuki kama nilishika hiyo glasi ya Odemba.
Okay. Nataka nikuhakikishie kitu. Nitamwambia Odemba kila kitu.
Yeah, yeah, yeah. Ooh, ooh.
Unataka kusema nini?
Unampenda Odemba?
Yeah, nampenda.
Basi na mimi namhitaji Angel. Sasa kitu tunataka tufanye hapa ni kuunganisha mawazo kati yako na mimi tuweze kufanikisha hili.
Yeah, yeah, yeah. Ooh, ooh. Ah, cry of my reggae. Ah, cry of my reggae.
Cry over my reggae. Cry.
Oh, habari ya saizi mke wangu?
Salama. Habari yako Melissa?
Kilio cha ndoa yangu nani akiokoe majaribu?
Kwa Melissa? Mbona mimi sijakwenda kwa Melissa?
Una uhakika?
Nina uhakika na ninachokiongea.
Naona ulienda kumpa pongezi kwa alichokupea.
Mke wangu, hayo maneno yote yanatoka wapi? Na kwa nini hauhitaji kuniamini?
Hivi unajua mwanaume ni mwongo sana. Yaani kila ninapojaribu kuamini nashindwa, kwa sababu kila chembe ya neno linalotoka kwenye mdomo wako ni uongo mtupu.
Kwa nini unapenda kunihisi vibaya? Mimi sijakwenda kwa Melissa wala sijakutana na Melissa. Ndio.
Okay.
Kuichukia ndoa, ila mbona wengine wana furaha? Au mimi
Pacha wako.
Au mimi ndimi mwenye gundu?
Sijatoka kwa Melissa wewe?
Umetoa wapi hizo picha?
Sio maswali ya kuniuliza. Hujatoka kwa Melissa. Kwa hiyo usiniulize maswali kama hayo.
Okay, sawa mke wangu, nisikilize. Ni kweli mimi nilikwenda kwa Melissa kwa sababu asubuhi ulikuwa umepanic sana, na kwa sababu jana ilikuwa party ya Melissa, nilihisi kabisa yale matukio amenifanyia Melissa. Kwa hiyo ikanifanya mimi nitokee hapa na kwenda kwake kumuonya kwamba kama kile kitu alikitenda yeye anaenda kuharibu ndoa yangu. Kwa hiyo hata kukubishia hapa ni lengo kulinda ndoa yangu, lakini si kwa nia mbaya.
Kwa hiyo ulikuwa unaona kwamba ukinibishia ndio unakuwa umetengeneza na sio umebomoa. Na kingine sio kwamba ulikuwa umeenda kumuonya, ila ulikuwa umeenda kumpongeza.
No, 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 no. Sikiliza mke wangu, unachotakiwa ni kuniamini pia mimi. Nipewe na nafasi angalau ya uaminifu. Mimi sikuenda kwake eti kwamba nimpongeze. Nimpongeze kwa nini?
Kwa alichokupa jana.
Unachonipa kinatosha kabisa.
Kingekuwa kinatosha, ungeridhika na mimi na sio kwenda kufanya uchafu nje. Yaani mwanaume ni mwongo, ni mchafu. Wewe ni malaya kama mbwa.
Wewe, mimi malaya kama mbwa? Unanitusi sivyo? Okay. Na hisi yote unatumia kwa sababu ni sehemu ya makosa yangu. Punguza ukali wa maneno. Ukumbuke mimi ni mume wako. Na isitoshe unachotakiwa kuelewa, mimi Melissa siko na mahusiano naye. Nakupenda wewe mke wangu. Na mimi kwetu tumefundishwa kuwa na mwanamke mmoja. Na niliacha upuuzi wote siku niliyokuoa.
Ungekuwa unajua wewe ni mwanaume wangu, usingekuwa unahangaika na kunidhalilisha huko nje, kufanya uchafu kila siku. Jaribu kuniheshimu hata kidogo, uoneshe thamani ya mwanamke wako. Kama unashindwa kujiheshimu wewe, utaweza kuniheshimu mimi?
Nisikilize. Unachotakiwa kujua kitu kimoja. Toka nimekuoa siku ya kwanza, ulichukua nafasi ya mama yangu. Kama mama yangu mzazi mimi simheshimu, basi siwezi kukuheshimu.
Ah, cry of my reggae. Ah, cry of my reggae.
Ooh, cry over my reggae. Ooh, cry over my reggae.
Kilio cha ndoa yangu nani akiokoe? Najaribu kutafuta furaha ndani ya msiba mzito. Tatala tatali tatil, kitabu cha ndoa yangu kimetupwa katikati ya kina cha bahari, moyo wangu una
Hivi wewe ulikuwa unamaanisha nini kufanya kile ulichokifanya? Eh? Kwa hiyo ulidhani mimi sitajua, eh? Si ndio? Yaani hujui kiasi gani umenizalilisha na kunitia aibu. Yaani umenitia aibu mimi pamoja na familia nzima. Odemba, unatumia akili kweli? Eh?
Dada, unajua bado sijajua unazungumzia nini. Sikuelewi.
Utanielewa. Si umekuja nyumbani kwangu? Tulia. Ila ulichokifanya tambua sijakipenda. Kwa hiyo uliona wewe ni vizuri kuchukua marafiki zako, mkaenda mlikoenda, mkazoa uchafu wako ukamletea mkeo. Kwa hiyo yule ni house girl. Yule ndo anastahili kufanya kusafisha uchafu wako wewe ambao umeutoa huko ulikotoa na kumletea yeye, si ndio?
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba mke wangu alikuja kukueleza hapa?
Ulitaka mwambie nani? Eh? Una ndugu yako mwingine ambaye anatakiwa wewe kumshtakia? Ameniambia kila kitu. Umesahau? Eh? Mipango yote tuliokaa mimi na wewe tukaongea, tukajadili kuhusiana na masuala ya pombe na hiyo mitoko yako ya ajabu ajabu, ukaniahidi kwamba utaacha. Umefanya kitu gani sasa?
Ah, sina maana hiyo dada. Ni kweli mimi nilitoka na marafiki zangu, lakini nilipofika kule sikutumia mimi pombe.
Acha uongo wewe. Kwa hiyo unaona mimi mtoto mwenzio, si ndio? Eh? Unaona tunalingana kwamba unaweza ukaniongopea vile unavyojisikia na mimi nikakuelewa, si ndio? Wewe ni sio mtoto mwenzio.
Dada, hebu sikiliza. Mimi nilitegemea wewe unaweza ukanipa nafasi ya kuniamini na kunielewa, kwa sababu wewe unanijua vizuri kabisa. Nisikilize dada, mimi ni kweli nilitoka na kusema ukweli, mimi nilikunywa soda aina ya Coca. Alafu baadaye baada ya kunywa kupiga mafundo kadhaa, nikajikuta nalegea na kupoteza ufahamu. Kwa hiyo hamna kilichoendelea kingine. Nakuja kuamka asubuhi nyumbani nakutana na hao mauzauza. Mimi sielewi chochote dadangu.
Kwa hiyo wewe ni mtoto mdogo kiasi kwamba eti unajua kabisa umekunywa soda alafu baadaye ujikute umelewa, au umekunywa soda baadaye ujikute umefanya uzinzi. Odemba, umesahau. Umesahau kwamba katika amri 10 za Mungu kuna amri inakataza kusema tusizini.
Lakini mimi sijazini, unajua.
Usiniongopee. Umesahau? Si tulishaongea mimi na wewe kuhusiana na masuala ya pombe, mitoko ya ajabu, marafiki mara huyu mara huyu mara huyu, magenge ya kiuni. Uliniahidi nini?
Lakini dada, mimi sijafanya chochote unajua.
Usiniambie vitu kama hivyo.
Naomba uniamini.
Kwa yule ananiongopea mimi. Kwa hiyo mkeo kaja kunichallenge mimi. Kwa hiyo mnanichukulia mimi sasa mtoto mwenzenu, yani vile mnavyojisikia mnakuja tu kunichezea, si ndio? Nisikilize. Sitaki kusikia tena unafanya vitendo vya ajabu. Na ukumbuke ya kwamba umetudhalilisha.
Yaani bora tu mama yangu alivyotangulia, kwa sababu mimi niliokuwa hai ndo nazidi kupata aibu na kuchanganyikiwa. Sitakuwa na msaada na wewe tena.
Dada, hebu niamini. Nakuomba. Niamini sijafanya.
Hebu toka bwana. Yaani mtu mzima anategemea ufanye vitu vyenye akili, upambane kuitetea familia yako, wewe unakuja kuharibu familia yako. Nani asimame na familia yako? Eh? Tizame. Nenda bwana wewe, mimi na mambo yangu mengi ya kufanya bwana, ushanichanganya. Nini? Sijui hata nimekumbwa na kitu gani, sijui. Sijui ni yaani niombe vipi huyu mtu abadilike jamani.
Cry of Marige.
Karibu.
Asante. Vipi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Mimi siko poa kwa sababu nitakuwa sawa mpaka pale tutapokubali ombi